Mwanangu.
Kwa jina naitwa Neema Isa,
Neema Isa.
nakaa Kibaoni.
Ndio.
Mkutano huu mimi sijahudhuria muda mrefu, na siku mbili tu.
Siku mbili tu.
Lakini kweli niliona namba 7 ni mtumishi kabisa.
Haya. Sasa ukatae mwenyewe kunipigia makofi. Ukatae mwenyewe. Ukatae mwenyewe. Wivu zako sasa ziweke wazi. Ehe.
Tuliwahi tukaanza kuimbaimba ibada pale. Ulivyoingia tu wewe nikashikwa na usingizi mzito kweli wa ajabu.
Aha.
Nikamwambia jirani yangu nasikia usingizi mzito. Akaniambia hiyo ni pepo.
Aha.
Nikamwambia lakini nakaa hivyo hivyo kitaeleweka mpaka saa ya mwisho, maana mtumishi ameshakuja.
Ndio.
Haya, tukahubiri kwa hubiri, ukaja ukaniita mbele. Ukaniombea pale nikadondoka. Haya, mapepo yakatoka. Nikaenda nyumbani mwepesi kabisa, nimepona.
Ndio mwepesi kabisa saa hiyo. Aha.
Kesho yake nikarudi na mjukuu wangu tena.
Mjukuu wako tena. Sawa?
Alikuwa alali, anakohoa usiku, anashtuka, analia tu wiki nzima.
Mjukuu alali anakohoa anashtuka shtuka tu.
Wala chakula hali.
Ehe.
Nikaambia mtoto wangu leta nipeleke pale kwa namba 7 nimepona mimi. Kuja amempiga ile maji ya upako pale na mimi alipiga tena, ameenda amelala mpaka kamshtuka usiku amekufa.
Piga tena hiyo maji, piga tena maji. Akaenda kulala.
Hamna kikohozi wala nini. Anaamka saa 12, leo ameamka saa 2.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya! Unaona hiyo maji ya birika? Kapiga mjukuu, piga na bibi. Alafu wote kila kitu ikanyoka.
Leo siaki. Wamesema tuende, lakini nilipata sadaka tu naenda hivyo hivyo nikapewa msalaba, mambo yangu yaishe yote.
Si ndio eh? Paka mafuta mambo yaishe.
Yo.
Si wewe sasa si mwanangu hapa.
Cha ajabu ndipo watu wanasemaga uongo, nikashuhudia tena yule mama aliyomwambia akafue vitu na huko ambao unahubiri wala hujafanya chochote, ameenda mwenyewe akaleta vitu.
Ulimuona mama fulani?
Nimemuona mfungua madhabahuni hapo, yeye wa Kimasai. Nikamwambia hivi, mbona kile ajaenda na mtumishi wanasemaga muongo, mbona ameleta vitu mwenyewe madhabahuni?
Sasa basi ndio mama hiyo sasa. Hiyo sasa, hiyo sasa, hiyo sasa. Hiyo sasa. Mimi napenda mama anajua kupima mambo. Anakaa tu pale anapima. Anasema mbona sasa? Mbona hii mambo inakaa namna hii? Mtu anaenda mwenyewe, ameenda huko, alafu ameingia kwenye nyumba yake mwenyewe, yeye ndiye anatangulia mwenyewe, kama ni mtu anapiga tu picha, yeye anaenda anachukua kitu mwenyewe. Sasa ukaona ni watu tu wa ovyo eh?
Kweli nikasema watu wanamchafua, maana ameenda hajafatana naye yuko madhabahuni, mama ameenda ameleta vitu amefungua hapo. Ina maana ni watu tu ni waongo, ni kweli. Nikamwambia majani pale mimi sitoki pale, ni wa ukweli.
Hebu ulize jirani yako, wewe utatoka, wewe utatoka, wewe utatoka. Unajua watu wanashindwa hata kupima. Unajua akili ya huyu mama? Umesha kusoma akili yake? Umesoma akili? Nani anakumbuka ile tulifichua shule ya msingi ya hapa Likamba? Unakumbuka? Shule imefungwa milango yote, lakini naonyeshwa hapa madhabahuni wachawi wako wapi? Shuleni. Na wako kwenye darasa fulani. Sio unaenda kuhangaika. Darasa la tatu. Na kwenda pale darasa zingine zote zimefunguliwa. Wakaingia la kwanza, la pili, la tatu imepigwa pili, la nne mpaka la saba. Ndio hapo walimu nao wakapata hii kitu ni kweli. Nakumbuka mpaka mwalimu mkuu alikuja. Imetafuta ufunguo ikakosekana. Ili tu darasa lisiombewe maana ni madhabahu yao. Alafu ameweka nduguri hapo chooni. Mlipitisha. Lakini unachotaka kupima, kwa nini madarasa yote yawe wazi? Darasa la tatu shirikani, mwalimu mkuu amepoteza funguo, msaidizi, walimu wote, wanafunzi wote, lakini madarasa mengine yako. Angalia hiyo kitu.
Ingekuwa ni wewe, mimi ningepiga mtu ngumi. Sema kwa sababu mimi nataka uniseme. Yaani nataka uniseme. Mimi yaani akili ya huyu nimeisoma hii. Yaani anapima kitu kama mimi. Maana kuna kitu ambacho sio cha kujiuliza. Yaani sio ya kung'ang'ana sana. Unaelewa tu haraka haraka kwamba hii ni 1 2 3. Na huyu mama ameamua anasema sitoki mimi hapa. Wenyewe ongeeni, sitoki. Nitadumu kama Elia, nitadumu kama Sara, nitadumu kama Mary, nitadumu kama Mama Priska. Nitadumu.
Kwa hiyo mimi hapa namba 7 mimi sitatoka jamani. Hapa kwenye mkoo wa Yesu hapa.
Barikiwe mwanangu, barikiwe sana.
Amen.
Tunashukuru kwa ushuhuda mzuri sana wa